Msanii Diamond Platnumz kupitia kwenye Insta story yake pande za Instagram page yake kule amefanya jambo ambalo kidogo limetikisa mioyo ya watu, kwa sababu sasa hivi hakuna jambo la siri tena baina ya Zuchu na Diamond Platnumz. Hakuna mtu asiyejua kitu kinachoendelea baina yao ama kati ya wawili hawa, licha ya kwamba kumekuwa na maneno mengi, wengine wamekuwa hawaamini na hata wao wenyewe wawili sometimes wanaweza kukuambia kwamba wako kwenye mahusiano. Of course hawajawahi kusema kwamba tupo, lakini kuna muda tu maneno yao, vitu ambavyo wanaviandika, unaweza kuona kwamba ni watu ambao wapo lakini hawapo. Kwa ni kitu ambacho mpaka leo hii hakieleweki, lakini kila kitu ambacho asilimia kubwa ya watu wamekiamini kutokana na vitu ambavyo tumepata kuvishuhudia kwa wawili hawa ni kwamba hao watu wapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo hiyo picha imetengeneza kitu fulani vya akilini mwetu kiasi cha kwamba, ama akilini mwa wengi kiasi cha kwamba hata watu wakiona jambo lolote limefanyika kwa Zuchu ama kwa Diamond Platnumz kinyume ama tofauti na vile ambavyo tunawafahamu wawili hawa zikapo, ni lazima mtu utaanza tu kufikiria kwamba imekuwaje. Je, Zuchu yuko wapi? Ama kwa nini Zuchu amemfanyia hiki Diamond Platnumz? Au ni kwa nini Diamond Platnumz amemfanyia kitu hiki Zuchu? Unaelewa? Kuna namna fulani hivi lazima tu ujiulize, kwa sababu tayari kila mmoja anajua kile kinachoendelea kati ya watu hawa wawili. Of course nakumbuka kuna kipindi kuna picha fulani hivi za chumbani tulizinyaka, sio za chumbani kihivyo, lakini ni kama Diamond Platnumz alikuwa chumbani na Zuchu, na Zuchu alikuwa ni kama ameegemea hivi kwenye mgongo wa Diamond Platnumz. Ile posti watu wengi sana walisema sasa kama mambo haya tayari yameshafanyika, je, nyinyi bado mtaendelea kutuambia ni mtu na mfanyakazi wake ama ni mtu na bosi wake? Lakini tukamsikia wifi mtu Queen Darleen alikanusha kabisa na tuambia kwamba yule sio mkono wa Diamond Platnumz bali ni wa Tiwa Savage kwa kipindi ambacho yeye Zuchu alikuwa kule nchini Nigeria. Lakini ukiachana na hilo, kuna posti kadha wa kadha pia ambazo Zuchu sometimes wao Diamond akipost, unaona kabisa kwamba hii video Zuchu alikuwepo ndo anaichukua, mara wanacheza chumbani, mara wanafanya nini. Kwa kuna namna mambo haya yakipostiwa kinyume na vile ambavyo tunafahamu wa watu, lazima tu mtu unakuwa unajiuliza. Na ndicho kilichotokea hapa kwa Diamond Platnumz usiku wa jana. Kuna posti ambayo aliiweka kupitia kwenye Insta story yake ikimuonyesha kama yuko chumbani hivi, na sio kama, of course yuko chumbani, kwa sababu hapo unaona kabisa, sijua kama ni eneo la hoteli ama ni nyumbani kwake, kwa sababu unafahamu Diamond ni mtu wa kusafiri sana. Kwa hiyo ni posti ambayo inamuonyesha yuko chumbani, lakini kitu ambacho amekiweka pale ama vile vimoja ambavyo vimeelezea ile picha ama hiyo posti pamoja na wimbo unaosindikiza hiyo posti ni design fulani hivi kama yuko na mtu maeneo hayo. Kwa hiyo unaweza tukasema kwamba Diamond ameposti picha akiwa chumbani na kama yuko na mtu, japokuwa hatujamuona mtu huyo ni mtu wa aina gani, ama hatujathibitisha dhahiri kabisa kwamba ni kweli kuna watu wawili, lakini kwa kuwa amesindikiza na emoji mbili, kuna emoji moja ya ua la rozi na emoji moja ya kopa, ni emoji mbili za huba. Sehemu yoyote unapokutana na hizo emoji, yani mtu yoyote akakuposti alafu akasindikiza na hizo emoji, jua kwamba kuna namna. Afu wanaume huwa hawawezi kutumia maemoji ya makopa kopa kivile kama hakuna mtu wa kumwekea hizo kopa. Kwa hiyo hata kwa Diamond kitu ambacho amekiposti hapa ni dhahiri kabisa kwamba yuko na mtu huko chumbani, kwa sababu inaonekana kabisa wako room na vile vile ni amejifunika shuka. Lakini wimbo ambao anausikiliza hapo ni ule wimbo wa Sona ambao ameimba Diamond Platnumz. Of course huo wimbo unaelezea vile ambavyo Diamond anamwimbia mpenzi wake, yani anamuelezea kwamba embu niache nikuonyeshe kiasi gani nakupenda, kiasi gani nakujali na mambo mengine kama hayo, wimbo wa Sona. Sasa ukijaribu kusikiliza maneno ya wimbo afu ukitazama picha afu ukitazama na emoji, unakuja kukuta mule mule. Sasa je, huyu ni nani ambaye yuko na Diamond Platnumz kwa usiku ule wa jana? Ni nani alikuwa? Maana wengi tunafahamu kwamba Diamond na Zuchu ndio mababy sasa hivi, ama ni couple ambayo inajulikana hapa Bongo. And of course siku za hivi karibuni umeona namna ambavyo Zuchu alimsurprise boyfriend wake Diamond Platnumz kwa kumpatia cheni ya shilingi milioni 29. Ni cheni ambayo imedizainiwa na muonekano wa sura ya Diamond Platnumz. Pale Diamond alifurahia ile zawadi, alijikuta akimkumbatia na kumkisi, licha ya kwamba kwenye comment Diamond alisema hayo ni mambo ya kizungu tu, hayamaanishi kwamba yeye na Zuchu wako hivyo ambavyo Fikiria ni mtu tu na msanii wake, lakini ni vitu ambavyo unafahamu, ukiviangalia tu mwenyewe unaelewa. Wao wenyewe waweza wakasema yes we are in relationship au we are dating. Ni kitu ambacho pengine bado hawajataka kukiweka wazi kabisa kwa sasa, mpaka muda utakapofika. Kwa sasa hivi ni wao tu wametuachia sisi tuwaze, tuwazue, tujiongeze wenyewe, tujijibu wenyewe, tujiulize wenyewe, lakini wao wananyamaza kimya kabisa, yani hawazungumzii. Hata leo ukimuita Zuchu, ukimuuliza boyfriend wako ni nani, boyfriend wako ni Diamond, atakwambia hapana, yule ni bosi wangu. Na hata Diamond atasema yule ni mfanyakazi, ni msanii wangu, unaelewa? Kwa kuna namna, kuna vitu anavificha, lakini sisi tunaelewa. Sasa ni kidogo imeshtua watu kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Zuchu kwa sasa yupo Kigoma. Ehe, location yake weekend nzima ilikuwa anasoma Kigoma, alikuwa na show kule, alienda na meneja wake Doris. Hatujapata taarifa kama na Diamond Platnumz naye yupo kule Kigoma, japokuwa ni mji wao. Of course Diamond Platnumz unafahamu kule Kigoma ana ndugu pia, mama yake ni mtu wa Kigoma. Yes, mama wa Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma, na unafahamu kule Kigoma Diamond ametengeneza msikiti, yani kuna miundombinu fulani hivi ambayo ameiweka sawa, kwa sababu ule ni mji wa ndugu zake pia. Kwa hata tunaweza tukasema kwamba Zuchu kule alikoenda ni nyumbani, of course ni nyumbani kwa mama mkwe. Sema tu ndo hivyo, this time ameenda peke yake, hajaenda na ndugu zake. Lakini je, hii posti ambayo Diamond Platnumz ametuonyesha hapa yuko room, ni yuko na mpenzi Zuchu ama yuko na mtu mwingine, kama vile ambavyo inahisiwa ama kama vile ambavyo Manara alituambia kabisa kwamba Diamond Platnumz si mtu wa kuoa, na kama anataka kuoa basi aoe watu wote kwa wakati mmoja, yani aoe mmoja jioni, mmoja asubuhi, kwa sababu mpaka hapo alipo Diamond ana michepuko miwili. Sasa tuelewe ni nani huyo ambaye yuko na Diamond Platnumz hapo, ama anaonekana kuwa na Diamond Platnumz usiku wa jana, huku akiimbiwa Diamond akimwambia huyo bebi wake hapo kitandani kwamba ampe nafasi, eh bana, let me show how I love you, let me show how I care for you, na mambo mengine kama hayo. Unafikiri huyu atakuwa Zuchu ama atakuwa ni nani? Na hizi ni posti za chumbani kabisa hapo zinavyoonekana zikisindikizwa na wimbo huo maridhawa kabisa kwa mpenziwe, lakini pia kuna hizo emoji za ua la rose, lakini pia na emoji ya kopa. Je, Zuchu amepigwa? Au tuseme tu Diamond ndo amelala peke yake ndo aweze kuweka hayo makopa? Kwani angeweka tu wimbo sisi tungefanya, yani tungeelewa nini? Of course, yani unafahamu siku zote mtu una, yani kitu ambacho unakiposti vile vile kinakuwa ni ule wimbo ambao unauplay, background ya ule wimbo ndo unaelezea hiyo posti. Sasa yuko chumbani ameplay wimbo wa mapenzi, ameweka vimoja vya makopa, ina maana kuna mtu yuko naye hapo anatamani hayo maneno aweze kuyasikia hapo alipo, ama hayo maneno ndo yamsindikize katika kubembelezana na ishu nyingine kama hizo. Sasa ndo hiki kitu ambacho kimetikisa mioyo ya watu wengi, wanajiuliza kwamba Diamond mahali hapo yuko na nani? Je, yuko na Zuchu ama yuko na mwanamke mwingine tofauti na Zuchu? Kwa sababu hao wote sasa hivi Diamond Platnumz alikuwa za location yake haikuwa ikisoma Bongo hapa, lakini pia hata Zuchu location yake haikuwa ikisoma Bongo. Ama tuseme wamekutana eneo fulani hivi na kuspend huo usiku wa jana pamoja, ama ni vipi? Anyway, ngoja tuangalie itakavyokuwa. Kama ni kweli walikuwa pamoja, basi tutaona posti zao wakiwa pamoja pia, kwa sababu hata South Africa kule tulimuona pia hata Zuchu alimfuata Diamond Platnumz na mengi yaliyoendelea tulipata kuyaona. Kwa hakuna kitu ambacho kinafichika, lakini so far iko ndio kitu ambacho kinaendelea. Achilia komenti yako hapo katika jambo hili, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kukaa nasi kwa ukaribu zaidi. Mary Joseph ni.